Kama unajuana na Azziad Nasenya, mi najua she's not my follower, hata mi bado sijui kama nimemfollow, but she's not my follower. So kama unaweza reach out to that girl, endo mwambie mimi Clarence nimesema akuje, nitampatia dawa ya kuoga nayo. Yeye hata sitampatia dawa mingi sana, nimwambie ati inafaa. Kuna dawa ya kuoga najua nitampatia. Na Azziad, kama unaweza kuwa na chance upatana na hii video, let me tell you one thing. Your life haijaikuwa the same since ulifuck up na Chira. Your life haijaikuwa the same, na najua unaweza agree na mimi. Ile time mkileta na shida na Chira, sisemi Chira alifanya kitu poa. Hakufanya kitu poa, but me and you know very well, Chira alikuwa mtu kwa depression. So mkakosana kidogo, ukamweka pale stenje, mambo ikaendaenda bla bla bla. Watu wakaanza kulia na jina yako, wanakwambia Azziad samea Chira, but hiyo time wewe hukusikia. You went ahead na ukafanya ile kitu ulifanya. It happens. Haukulazimishwa, si lazima ati ungesikia watu because wewe ndio umekosewa. We don't know how ulikuwa una feel. But hapa ndio sasa mimi naingilia kati na nikufunze kitu huko unajua. Unaona ile machozi watu walikuwa wanalia kuhusu mambo na Chira. I remember even at a time Chira alitengenezanga video akikwambia umsamee, usiendelee na hizo court proceedings, but unajua ukusikianga. That's why nakwambia pia mimi na understand ulikuwa na pain because jamaa alikuwa na tarnish jina yako. But kuna kitu uelewi. Kuna kitu mbaya sana mtu akilianga na jina yako. Na huyu mtu alikuwa kwanza alikuwa na influence. Si yeye peke yake alikuwa analia na jina yako. Kuna watu walikuwa wanapenda Chira mbaya sana. That's why unaona ile time alikufa, watu wengi waliturn out na wakasaidia familia yake, unapata mambo yake ilienda poa sana. So Chira alikuwa na influence na alikuwa na watu. The same people walikuwa wanakujanga hata kwa comment section yako, hizo video zako. Do you remember those days? Walikuwa wanakuja hapo na kuambia wewe bana samea Chira, hizi nini, hizi nini, hizi nini. Then mambo ikaa sana. Chira kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akatuacha. Before hata nyinyi wawili mjapatana, before nyinyi hata mjaipatana mmeongea, Chira akatuacha. Chira alikosanga watu wengi sana kama nakumbuka. Kuna time hata aliaitusi Oga Obinna, but unaona Oga Obinna alimsameanga. Wewe kwa watu wote Chira aliyaikosea, wewe ndio hukuwahi samea Chira. Na unajua Chira alikuwa mtu akona influence. Kuna watu walikuwa wanalia na jina yako, pia Chira alikuwa analia na jina yako. Na kibahati mbaya ama mzuri, Mungu akamchukua, jamaa akaenda bila hata nyinyi kusameana. Sasa nikuulize aje Azziad, toka Chira amekufa, life yako imekuwa aje? Huyu anakudai 50,000, huyu anakudai sijui 100 Gs. Oh, ulikopa mali 400,000 uende sijui vacation wapi. Oh, sijui ulifanya nini? Ulikuwa na boyfriend, mambo ya boyfriend yako eleweki. Oh, sijui nini nini nini. And yet Azziad, kumbuka yule mtu umeandikwa kazi to a big radio station. Meaning to fund your lifestyle haiwezi kushinda because do uko nayo, you are a brand. So kitu inaku affect Azziad ni hiyo machozi ya kijana yenye aliendanga nayo. Unaona? Na wewe ni Mluya, that's why nimemake hii video. Sikuwa nataka kutengeneza hii video, but unajua wewe ni Mluya, unaweza nielewa mzuri. Unajua Waluya na mambo na spiritual wanga wanazipata haraka haraka. Azziad, nitafute nitakupatia dawa uoge nayo. Ukishamaliza kuoga nayo, wewe utaniambia vile life yako inaenda. Ignore hii video na kupatia miezi 6, utaona vile life yako pia iko. So tafadhali kuja nikusaidie, mimi nataka kusaidia kama Waingo. Unaona? Because hii jina yako vile inaendanga hivi kila mwaka si poa. Next year labda tutapata story nyingine funny kukuhusu. So kindly, hizo ni obstacles zinakuandama, hizo ni manuksi, hizo ni visirani ziko ndani yako bado zinakuandama, zio monitoring spirits bado ziko tu na wewe. Unaona? Hiyo roho ya madeni, hiyo si spirit mzuri bana. Wewe unajua ni watu wangapi wamejiua juu ya depression, juu ya madeni? Hatutaki kufika hapo mtoto wetu, sawa?